Jamani, mimi nilikuwa na majanga yangu nimeshamaliza na wekea Mariamu, endelee kuangalia, bado kuna watu wengine wanaendelea tena, oh, hatumtaki sijui hatumtaki nani, hatumtaki Muhaya, anapoteza muda. Kama anapoteza muda, muweke wa kwako ambaye hapotezi muda, kwa sababu kila mmoja na mtu anayempenda. Kuna wengine wanampenda Muhaya, kuna mwingine hawamtaki Komba, wengine anasema oh, Komba achukua muda mrefu kwenye maongezi. Sasa nataka nikaone nikae nagusa gusa tu nagusa gusa, mtaelewaje? Mtaelewaje? Kama mmeshinda kuangalia, muwache, siwalazimishi. Huyo mtu akakunyoshea kobe kama kioo cha gari. Kabisa. Simtaki, sijui simtaki, ni simtaki, simtaki. Nyoko, umtaki nyoko, njoo uigize wewe. Na nimesha wachamba, hamna cha kunifanya, mnipeleki popote. Nipo kwangu, njooni muandamane mniponde mawe. Kwa elini, endeleeni kuangalia Mariamu.
Imekuwaje?
Jamani wenyewe haya mambo alikuwa mzima tu ghafla tu,
Mbona ghafla hii?
Mwenyekiti, mi mwenyewe sielewi, ni ghafla tu.
sijui mimi kilianzia wapi. Yaani na wewe mwenyewe kuja kujua huyo mwanae kuja kujua mbona mwenyewe naona kama ghafla kama
Alikuwa anaongea na mke mwenzangu, mke wa kwanza wa mzee Komba. Yaani akasema ajisikia sijui kizunguzungu, akaanguka chini, akakaa sijui pale pale, kafa pale pale, yani kafa pale pale.
Unataka kuniambia hajatoka povu na kuanza kubadilika rangi?
Wala hata kutoka povu. Dokta ndo yupo kule anamwangalia, muda si mrefu atatupa majibu. Naogopa sana mwenyekiti.
Unaogopa au tunaogopa? Sema tunaogopa wote hapa. Yaani hapa mimi kinyesi kinagonga nguo ya ndani. Ni kwamba mzazi wa nani ndo kapata hayo matatizo. Yaani sijamuona mwenyewe lakini najua. Sijui kitatokea kipi yani. Na sijui kaenda wapi huyo Yombo mwenyewe.
Mbona kizaza?
Wewe ndo hatujawahi kuonana.
Umefikaje hapa na sehemu ya wateule?
Nimefika kama wewe ulivyofika kutoka kutembeza hicho kifua chako huko misituni. Bado dakika 10 tu Bambush afike kwenye njia panda ya kuingia hapa kijijini.
Wewe umejuaje muda na sehemu atakaofika?
Unajua nani? Ndugu Mungu wa maji, ungetuliza kwanza kichwa, ukakaa kwanza ukatulia, ukajua namna ya kumaliza hii vita usiku wa leo. Maswali nitayajibu vita ikiisha. Mbona mimi ni rafiki tu wa kawaida? Ungeacha shobo twende vitani.
Nani unamwambia ana shobo?
Utanifanyaje sasa? He? Huo muda wa kunifanya kitu ungetumia huo muda kwenda kwa Bambushi ukamzuia. Mimi najua huwezi ukaniua kwa sababu mimi ni baba wa mtoto wenu. Kwa hiyo na sina nguvu kama zenu, ila mdomo ninao. Mbona mapigo ya moyo yanaenda kasi kiasi hichi? Kuna nini nilipotoka? Inabidi nirudi, sije ikawa ni mgonjwa mmoja kamzuru mama yangu. Sasa nani? Mwanangu Sadati, na huo mwili wako kama vile umedondoa kwenye pipa la mkologo. Mimi naondoka, tutakutana baadaye. Kuna kitu naenda kukifikisi.
Umejuaje kama mimi naitwa Sadati?
Si Mariamu kaniambia.
Mariamu? Nimeongea naye lini mimi? Kipi kimemtokea? Au kuna kitu mlimwambia cha kumshtukiza?
Dokta, hapana, sio hivyo. Mimi nilikuwa naye pale. Akawa anasema anasikia kichomi kwenye ziwa lake la kushoto. Ndo ghafla akabadilika, akaanza kuongea kama sauti ya kiume. Akasema sijui neno gani, sijui linaitwa maliki, sijui maliki, kitu kama hicho. Ndo ghafla akaanza kama kutetemeka tetemeka, ndo akadondoka. Yaani kama mtu mwenye mashetani hivi.
Mbona hichi kijiji kina mambo ya ajabu? Kuna ndugu yake yote hapa au mtoto wake yote? Yupo, ila sasa wa kwenda kumpa taarifa ndo hakuna.
Mimi nipo dokta.
Ehe, mamako ana tatizo gani?
Dokta. Yani hapo dokta, mimi ni ndugu yake kiukweli ukweli. Mimi ni mwanae. Mimi ni pacha wake na kakaangu. Sasa niliondoka wakati niko mdogo, ndo nimerudi jana. Kwa hiyo mimi mambo mengine siyajui mpaka kaka mwenyewe hawepo. Yani mimi kuwa na mtoto kama Bobi, bora nimpeleke kiwandani kwenye kiwanda cha bia, nipeleke hata breweries, nimpeleke breweries wanipe hata kreti za bia moja au mbili au makreti mawili, nimwache kule wamsage wamchanganye kwenye bia zingine waongeze ladha. Yani mimi mtoto kama yule, just imagine, nampeleka wapi? Mimi mtu ambaye ana elimu ni sawa namuona kama ni sawa na jambazi.
Halafu hoya wewe jiheshimu. Jambazi shangazi yako mwenye mapengo kwenye akili. Mimi mwenyewe elimu sina, kwa hiyo mimi pia ni jambazi. Alafu wewe bwana, hunijui, nitakufumua nikutoe humo kwenye suti nikuning'inize juu uchi kwenye nguzo za umeme wewe.
Sasa hilo ndo tatizo lingine la masichini. Masichini wanamiliki hasira 90%.
Alafu akili anamiliki 10%. Sasa kipi kinachokasirisha? Wewe unajua figo ya mwanadamu ina nyuzi joto ngapi?
Nyuzi gani za kushona viatu au? Alafu ujue bwana usinichanganye. He, wewe umeona kabisa hapa kuna matatizo yametokea hapa kijijini. Utumie akili kuweka suti kama mwenyekiti wa chama cha wazulumati mshenzi wewe Tanzania. Wewe tena unikome. Nikome kama ulivyokoma kushika mboni ya jicho na msumari.
Isho iwe bojo. Sasa wanaambia niangalie tatizo, unashangaa watu kufa. Yaani binadamu bwana wewe, yaani unataka ukae milele ili uvumbue nini? Na kazi una. Yaani kibarua una. Mwili umejaa maji, ukipata kibarua kinachanika. Unataka ukae milele, unafanya nini duniani? Kila siku Mungu namuomba wewe, kila siku Mungu namuomba wewe. Kesho njema unamuomba kesho njema, yeye anakupa kesho njema. Kesho unaanza tena kumlaumu, akurahisishi mambo yako, upati fuweza. Unaacha tena kumwamini, unaenda kuiba, unapigwa, unakufa, unaenda kufa milele, unaenda kulala milele. Lakini kwenye maombi ungeweka kesho njema na fuweza, ungepata na ukaishi milele.
Wewe una hela? Haya, kaa tuone kama utaishi milele tumbili wewe.
Shida nilisahau kwamba wewe kidogo saikolojia yako ni ndogo. Kuishi ni tofauti na kufa. Kuishi milele ni kula vizuri, kulala pazuri. Hapa ukifa unajisikia raha, yaani hata ukifa una hela unajisikia raha, umeenjoy. Sasa wewe rafiki yangu, asubuhi supu ya mamba, jioni maharage ya chuma, usiku ugali wa ulezi, utaacha kufubaa mapema. Nikikwambia mimi ni mdogo kwako utaamini. Umasichini unazeesha.
Yala we nyi. Yombo yule hapa sasa. Ni muwai, nimueleze kistaarabu. Akifika hapa akamchanganya, yanatokea maafa. Ngoja ni muwai. Ah, Yombo.
Kuna nini kimetokea? Mbona kama nahisi kuna kitu kibaya hapa?
Kwa kweli mama ni mama tu.
Mama kafanyaje?
Ah, yani mama yako kwani mimi nimetaja yani Yombo, wajua Mungu ni mkubwa sana kiasi kwamba huwezi ukamuona, ila yeye anakuona muda wote ule. Hata maandiko yamesema, ukiangalia katika Isaya na Mathayo walivyoenda Yerusalemu, yani
Ukimaliza kuhubiri funga kitabu niambie kipi kimetokea.
hapa yatakiwa nitumie mbinu ya udokta, nimwambie, lakini kwa kumzungurusha ataelewa baadaye.
Siuongee
Mamako kafa, unajua subira.
kwamba mama yangu kafanya nini?
He, nimealopoka. Tatizo nimeanzia nyuma, baadaye nianzie mbele. Sasa hapa he, nimeanzisha tatizo. He, sasa huyu kashakuwa mbogo. Namshushia mzigo mwenyekiti. Hata mimi mwenyewe sijui. Mwenyekiti ndo nimekatoa hiyo taarifa. Kwa hapa nimewahi nikwambie tu kwamba kamuize mwenyekiti bwana Yombo.
Mwenyekiti.
Naam Yombo.
Kawaida yangu mimi napenda kuuliza maswali kadhaa na huwa sitakagi kurudia maswali mara mbili. Naomba tu niambie mwenyekiti, kipi kinaendelea hapa?
Yombo, unajua katika
Maisha kuna nini? Kuna kitimoto eh? Au kuna magauni ya chuma? Najua eti najua katika maisha kuna nini? Kuna vijola vya Yanga. Mbona unazunguluka zunguluka sana? Nenda kwenye point.
mama yako hatupone tena duniani.
Tatizo ni nini? Kaumwa au
Hapana, hajang'atwa, ila ni kama kuna kitu kimemtokea ghafla.
alikuwa na nani?
Mke mkubwa Mzee Komba.
Mke wa mzee Komba. Na Komba mara moja. Alafu natangaza kwa kila mtu, kila mmoja hapa, kama kifo cha mama yangu kuna kishundu cha mtu, sio mkono, nikute kuna kishundu chako, anza safari usiku huu kuliko mimi nikuhamishe siku ya kesho.
Abe shemeji.
Imekuwaje?
Nilikuwa naye pale, nimekaa naye tu, tunaulizana habari, tumeongea ongea mengi. Ghafla akasikia ziwa lake la kushoto linamuuma kama kichomi. Mara akasema asikia kizunguzungu. Sikutani jamani, kweli kichomi. Nasikia kichomi hapa kwenye ziwa langu la kushoto. Kichwa
Baada ya hapo
alibadilika mpaka sauti. Akawa na ikaja sauti ya kiume, akasema neno gani lile? Alisema kama kitu kama Maliki, nakumbuka alisema kama Maliki.
Malik, wenzako hawachokozagi hivyo kwa kuua. Wewe umefanya kosa kubwa, kwa nini uanze na mama yangu Maliki?